Mtazamaji wa Kishki TV, ziara ya kidawa ya siku 10 ndani ya nchi ya Kenya na Sheikh Nurdin Kishki imemalizika, na hii leo tukiwa tunarejea. Tulipo ni mpakani mwa nchi ya Kenya na Tanzania, na hapa tulipo ni upande wa Tanzania. Kumbuka kwamba wakati tunakuja tulipokelewa na wenyeji wetu katika maeneo haya, na wakati tunasindikizwa nao wenyewe pia wametusindikiza mpaka katika maeneo haya. Kushoto kwangu ni Sheikh Abu Hamza, miongoni mwa wenyeji wetu ambao tulikuwa nao kwa takriban siku zote, lakini pia Sheikh Muhammad Bahero. Tuanze na Sheikh wangu hapa, Sheikh Abu Hamza. Sheikh, tumetoka Kenya, umetusindikiza mpaka hapa. Kwa ujumla wako ziara hii kwa takriban siku chache ulikuwa nasi, baadhi ya maeneo mengi tulikuwa nasi, umeionaje? Una lipi la kuambia watu kuhusiana na ziara hii ya Sheikh Nurdin Kishki ikiwa leo ndio mnaagana naye rasmi?
Mi nasema hakuna jambo ambalo ni zito binadamu kulifanya kuliko kumwaga mwenyeji wake ambaye anampenda. Nafikiri ingekuwa tuseme tuikatishe hii kuagana, tufanye shekhe arudi tena, aanze tena upya, iwe ndio leo tuanze siku ya kwanza, ingekuwa vizuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Bahero ni miongoni mwa wale ambao mlikuja kutupokea tukiwa na Sheikh, na sasa hivi mapenzi ya hali ya juu, mmetoka tena Mombasa mpaka hapa katika mpaka huu tunaagana. Una lipi la kusema kwa siku zote ambazo tulikuwa pamoja, mlikuwa pamoja na Sheikh na leo anawaga
Mashallah. Mimi nasema ni sunna na uhalisia wa maisha kukutana na kuachana. Na tunaachana kwa kifo, hii ni milele, na pia kuachana hivi ni kuachana. Lakini tushukuru Mungu, pamoja na kuwa tunaketi mbali na wale tunawapenda, lakini nyoyo zao ziko na sisi. Mwisho kabisa napenda kusema hivi, umbwa amepewa thamani ndani ya Qur'ani kwa sababu amesuhubiana na watu wazuri. Ndio kaona Allah katika Qur'ani akieleza watu wa Ashabul Kahf, anasema walikuwa watano wa sita umbwa, walikuwa saba wa nane umbwa. Kwa nini atajwe umbwa? Kuonesha kwamba amepewa thamani kwa kuwa amesuhubiana na wazuri. Na tunamwomba Allah tujalie kwa kusuhubiana na mashekhe wetu nguli kabisa hawa, na sisi tuipate thamani hata kama kiuhalisia hatuna thamani.
sana? Sheikh, unaagana na ndugu zako, umeona mapenzi ambayo walituonesha kwa pamoja, na ziara yako siku 10 imeisha, unarejea Dar es Salaam. Kipi ambacho kitafuata baada ya hapa? Lakini kabla, lipi la kuambia wenyeji wako na ziara kwa ujumla nchini Kenya, mapokezi umeonaje na unayazungumziaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wenyeji wangu ninawaambia na washukuru sana. Allah walipe kila la kheri. Ma gassaru, hawajapunguza chochote kwetu. Sheikh letu Sheikh Abu Hamza, Allah amweke, amhifadhi, ampambe kwa siha na afya njema, ampe umri mrefu wenye kheri na baraka, yeye pamoja na sisi tuko naye mwanzo mwisho. Na hii ni dalili ya upendo na tawadhu kwake. Sisi tunajifunza mengi kutoka kwake na wenzake. Sheikh letu Sheikh Muhammad Bahero, Sheikh Chipukizi, tuko naye mashallah mwanzo mwisho. Wako wengine pale, kwa Hassan yuko Somo almaruf profesa, yuko pale Thwen, wako na wengine wengi tu, lakini wako upande wa gari. Rihla yetu ilikuwa ni ndefu, lakini zaidi ya siku 10, lakini urefu umetokana na kazi ilikuwa ni nzito. Kazi ni nzito kwa siku zaidi ya mara mbili tunaongea. Tunamshukuru Allah, tunamwomba ajalie katika mizani hasanati zetu, na insha Allah Kenya ni nchi yetu ya pili, haitokuwa safari ya mwisho. Kwa idhini ya Rahman aliyeteremsha na kufundisha Quran, tutakutana tena wakati mwingine kwa wema na ihsan.
Ningependa kuongezea kitu kimoja tu.
Ndio.
Shekhe amebeba bakora, na anayebeba bakora huitwa mwinyi, yaani sharifu, na kuna na mwinyi. Sasa mwinyi itakapotofautisha baina mwenye na mwinyi. Mwenye ni sharifu, mwinyi ni mvivu. Kwa hivyo msimuite shekhe mwinyi, mwiteni mwenye. Salamu alaikum.
Ni maagano mema kabisa ya kuambizana kwaheri baina ya wenyeji, baadhi ya wenyeji wa Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Abu Hamza, Sheikh Muhammad Bahero, amekuja pia Sheikh Hassan na wengine baadhi ya waandishi pia kutoka katika nchi ya Kenya wamekuja mpaka hapa katika mpaka huu wa Tanzania na Kenya. Kumbuka tulikuwa huko kwa takriban siku 10 na leo rasmi tunaondoka katika nchi hiyo, na hapa tulipo ni mpakani mwa Tanzania na Kenya. Hapa ni Tanzania, nikivuka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, tayari nimeingia katika nchi yangu ya Tanzania. Pale nilipokuwepo nilikuwa nazungumza nawe nikiwa katika nchi ya Kenya, lakini hapa tumerejea katika nchi ambayo Imeshuhudia uzao wetu sisi wote ambao tumetoka Dar es Salaam. Namzungumzia Omar Ng'anga ambaye ndio cameraman, namzungumzia Ramadhani Komaji alikuwa cameraman pia, dereva wetu Hamisi Mnuba, pamoja naye shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki. Hakika ilikuwa ni safari nzuri, ni safari iliyojaa bashasha, tabasamu. Hakika Wakenya tumeshuhudia mapokezi yao, tumeshuhudia ukarimu wao, tumeona upendo wao. Ni watu wanaowapenda watu wa dini, ni watu wanaowapenda ndugu zao wa Tanzania. Mapenzi waliotuonyeshea ni deni kubwa sisi wa Tanzania. Tuwafikiria namna ya kulirejesha deni hilo. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, na hapa tayari tumeingia katika nchi ya kwetu ya Tanzania.
Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.